خلاقي إلهي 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 وخلاقي.
الحمد لله الذي أكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا وجعل أمتنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وبعث فينا خير رسله يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ومن سار على هديه واقتفى أثره. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah ambaye ametukamilishia dini yetu sisi hii ya Kiislamu na amekamilisha kwetu sisi dini yetu, wa atamma alaina ni'matahu, na ametimiza juu letu sisi neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa radhiya lana alislama dina, na ameuridhia Uislamu kuwa ndiyo dini kwetu sisi. Kama qala azza wa jalla, inna dina inda Allahi alislam, kama Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye cheo cha juu amesema, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na hivyo kwa kuwa neema hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi, fal amru bittibai kitabillahi wa sunnati rasulillah, amri inatupasa kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tufuate kitabu cha Mwenyezi Mungu? Ni kwa sababu wa hiya alkitabu allati, nacho ni kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, kitabu ambacho mahitaji ya wanadamu wote yanapatikana humo. Kwa hiyo mwanadamu akihitajia hitajio fulani, Mwenyezi Mungu tayari ameshamuelezea. Mtu afuate kitabu na ashikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima afuate kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa sababu kitabu hichi sifa yake la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu, watakaokubali wote kumcha Mwenyezi Mungu. Kitabu hichi cha Qur'ani ambacho wamepewa Waislamu, basi itakuwa ni mwongozo sana kwa wao wale ambao watakaokuwa na sifa ya uchamungu. Na Allah ametutaka sana sisi tuangalie mfano wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kigizo chema, na Mwenyezi Mungu akataka sana sisi tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyo, tabia yake ilivyo. Alikuwa namna unavyoiona Qur'ani ndivyo tabia yake ilivyokuwa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu nyinyi mtume wa Allah ni kigizo chema. Liman kana yarju llaha, kwa yule ambaye amekuwa anatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu. Huyo ambaye atakayekuwa anatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu lazima lazima amwige Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo na kwa kauli. Wal yawmal akhira, na mtu kuamini siku ya akhira, siku ya mwisho, kwamba ipo siku ataondoka duniani, na akishaondoka duniani basi atafikia maisha hayo ya akhira. Wa dhakara Allaha kathiran, na akamkumbuka sana Mwenyezi Mungu, akamtaja Mwenyezi Mungu sana, akamkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema, wama atakumur rasulu, yale ambayo waliokujieni nayo Muhammad, yani mtume, fakhudhuhu, yachukueni. Yeye ni kigezo chema.
Na kama ikiwa ni kigezo chema, basi aliyokuja nayo Muhammad, aliyokuleteeni Muhammad, fakhudhuhu, yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na aliyokukatazeni yote basi yaacheni. Ikiwa hilo jambo halina utaratibu alokuja nao Mwenyezi Mungu ama aloleta Mwenyezi Mungu na alokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi watu waliache, ikiwa ni jambo ambalo halina utaratibu. Na Mwenyezi Mungu akasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha, Muhammad waambie, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi Muhammad. Kwa sababu gani tukufuate wewe? Ni kwa sababu wewe ni kigizo chema. Yuhibbukumullahu, Mwenyezi Mungu atakupendeni sana ikiwa nyinyi mtakaa mkashikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu kisha mkashikamana na mwenendo wangu mimi, itakuwa ni sababu ya nyinyi kupendwa sana na Mwenyezi Mungu. Wa mina sunna, na katika sunna, agizo la Mtume ama sunna, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahadithu kathiratun, zipo hadithi nyingi sana. Minha, miongoni mwa hadithi hizo ambazo zinatuhimiza sisi tushikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu na tushikamane na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni ile kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Alaikum bisunnati, jilazimisheni juu lenu nyinyi kushikamana na mwenendo wangu mimi, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na sunna na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Min ba'di, baada yangu mimi Mtume baada ya kuondoka, basi tuangalie hawa ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kaifa kana, vipi namna hawa walikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kaifa kana yakhudhuna ahaditha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakichukua hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akatuhimiza juu lenu nyinyi kushikamana na mwenendo wangu mimi na mwenendo wa makhalifa wangu baada yangu mimi kuweza kuondoka. Adhu alaiha bin nawajidhi, hizo sunna zenyewe zingateni kwa meno ya magogo, yani zishikilieni hizo sunna zisije zikawadondoka, msije baadaye mkayafanya mambo ambayo yakaenda kinyume kabisa na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa jilazimisheni kushikamana na kuzingata hizo sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyakum wa muhdathatil umuri, na kuadhirisheni vile vile. Wa iyyakum, na jihadharisheni, wa muhdathatil umuri, na uzushaji wa mambo. Dini ya Mwenyezi Mungu kamili imeshakamilishwa. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ameshasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza na kuzieneza kwenu nyinyi neema zangu. Wa raditu lakum alislamu dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndio dini. Kwa hiyo mimi ikiwa nimeuridhia Uislamu kuwa ndio dini, na mimi ndiye niliyekuambieni mfuate kiigizo chema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo Mtume mwenyewe anakuambieni wa iyyakum wal muhdathati lumuri, jihadharisheni sana na uzushaji wa mambo katika dini, msije mkayafanya mambo yakaonekana ni ibada mbele ya Mwenyezi Mungu au mbele ya watu, matokeo yake ukaenda kula hakuna kitu. Kwa kila kitu ambacho utakachokifanya kitifanye kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, wala usifanye kwa ajili ya matamanio au kuwaona watu wengi wakiyafanya, wala usiongozwe na matamanio ya nafsi. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani hakika kila kinachozushwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila bid'a ni upotovu. Wa kulla dhalalatin fi nari, na kila upotovu ni motoni. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, taraktu fikum, Nimekuachieni nyinyi, nimeacha kwenu nyinyi, ma kile ambacho intamasaktum bihi, ikiwa mtashikamana nacho hicho kitu, lan tadhallu ba'di, hamtoweza tena kupotea baada yangu. Nimekuachieni kitu ambacho ni mwongozo mzuri, ikiwa mtashikamana na mwenendo huo na kitu hicho, hamtoweza kupotea baada yangu. Kitu gani hicho? Kitabullahi wa sunnati. Kitu ambacho nimekuachieni nyinyi umati wangu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo jilazimisheni sana kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na jilazimisheni sana kushikamana na mwenendo wangu. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Man amila amalan, yeyote ambaye mwenye kutenda matendo, laisa alayhi amruna, jambo lenyewe si katika ilo jambo alilotenda, si katika jambo letu, yani si katika dini yetu, halimo kabisa. Likitizamwa jambo lililofanyika halimo katika dini yetu, fa huwa rad, basi jambo hilo urudishwa nalo mwenyewe. Kama yeye alitenda likaenda kinyume na mfumo wa dini, basi yeye jambo hilo atarudishwa nalo na atakuwa si mwenye kulipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad amarana Allahu azza wa jalla, kwa hakika Mwenyezi Mungu ametuamrisha itibai kitabillahi wa sunnati rasulihi, kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukishikamana hatutuweza kupotea baada yake. Na hii ndiyo faida ya watu kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakashikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وخلاقي.